Kwanza ningependa kupeana nafasi kwa wazee watatu, vijana watatu na kina mama watatu, ili niweze kujua tangu kipindi kile tulipoachana mpaka sasa kuna mambo gani ambayo wako nayo ama wako na dukuduku gani. Kina baba watatu nafasi, kina mama watatu na vijana wenzangu watatu, ili tuweze kusikia kuna shida gani, tuweze kujadili pamoja, sababu Mwakiunje ni yetu sote, ili tuweze kusaidiana na kuweka Mwakiunje sawa sawa. Kwa hivyo kwanza nitachukua nafasi kuweza kuwapatia kina mama watatu. Tupate mama wa kwanza, kama kuna jambo lolote, dukuduku lolote ambalo unataka kutuelezea kama serikali, ili tuweze kulisikia na tuweze kulishughulikia. Kina mama, nafasi ni yenu. Nipate kina mama watatu. Mama yote ambaye ana dukuduku lolote aweze kutuelezea tafadhali. Yupo? Kina mama, hamna jambo lolote la kutuelezea? Kina mama, nafasi ni yenu. Kina mama Marimani, mupo? Mimi ningependa kusikia kutoka kwenu, muna shida gani? Mnataka msaada gani? Si sawa? Haya. Tupate mama kwanza. Hapo naona mama mwenye kilemba chekundu ndio nataka kutuelezea. Kwa hivyo haya, pengine kina mama wanaogopa, si ndio? Wacha tupate wazee watufungulie, alafu kina mama tutaendelea na wao tukiendelea mbele. Haya, kina baba, mzee Kasa hapo. Haya, mzee Kasa, tueleze jina lako na tatizo ambalo uko nalo ni lipi?
Kwa majina naitwa Kombo Mlala Kasim.
Kombo Mlala Kasi.
Tatizo langu ni shamba.
Ha?
Tatizo langu ni upande wa shamba.
Shamba.
Hatutakikani tukanyage kabisa
Shamba gani hilo?
shamba hii ya Asante.
Ya Hacienda. Aha.
Kwa hivyo hata jana huyo mchungaji wa mbuzi wa au Masai alikuwa afukuza wa mama wasilime.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo shida yetu sana ni hiyo shamba.
Haya, sawa sawa.
Sisi haja yetu tupate hiyo shamba, tuwe tuko uhuru wa kuwa tunaweza kulima na tunafanya lolote tunalipenda sisi wenyewe. Tunajua hiyo shamba tangu tulipozaliwa, hiyo shamba tulipewa ni Mungu mwenyewe, sio serikali wala mtu binafsi. Ilikuwa langu hilo.
Sasa asante sana mzee wangu Kombo Mlala, mzee Kasa. Mwingine, mzee mwingine ambaye ana dukuduku lake la roho na yeye. Na tupate mzee mwingine. Ha?
Mzee, kijana yeyote.
Tuko kwa wazee, alafu kuna wale vijana wenzangu kama kina Chui. Ha? Nani? Mzee. Hakuna mzee yote ambaye ako na swali? Hakuna. Kwa hivyo nimepata swali moja kutoka kwa mzee Kombo Mlala. Haya, vijana wenzangu, kijana yoyote mwenye swali? Kijana yoyote mwenye swali? Yupo? Hakuna, sio? Haya, kama hamuna sasa nafikiri
Yuko, yuko, yuko.
Yuko wapi? Haya. Ehe. Tuambie majina yako ni nani?
Habari ya kushinda bwana.
Nzuri. Majina yako kamili?
Mimi naitwa Joseph Ndune, Joseph Ndune Jumbe.
Aitwa Joseph Ndune. Ah.
Mimi hata nilikuwa natoka kwa shughuli zangu, nafika pale juu naambiwa kuna mkutano.
Aha.
Sasa nikawa nimesikia fununu fununu, sijui anasema sijui ati posti za stima sijui zirudishwe huku.
Aha.
Unaona? Sasa kwanza hiyo hata ndio ikanifanya mpaka nifike.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa nauliza tu hizo posti sijui kama za pengine zazuia nini huko mpaka zisifikie huko.
Haya. Sawa sawa. Kuelewa. Asante sana. Asante sana. Mwingine mwenye swali?
Swali ni nani? Aha. Francis Kazibeni, sio? Haya.
Habari zenu. Majina naitwa Francis Lwangi Kazibeni. Mimi ni mkazi wa hapa Marimani.
Naam.
Mimi ishu yangu ni kwamba kuna huu mradi wa stima ambao ulikuja juzi, kuna mwingine ulikuja sijui mwaka jana, alafu mwingine ukaja juzi.
Aha. Aha.
Sasa kilio changu ni kwamba nilikuwa naomba wale ambao waliachwa, kama kuna nafasi wajumuishwe
Hawa walioachwa, hawa waliopata unazungumzia watu kutoka wapi? Ama ni kijiji gani?
kutoka haya maeneo
Oh, okay. Sawa sawa. Haya. Ni sawa eh? Mwingine? Haya. Wajua kulingana na programu za serikali katika mikutano tumeambiwa tuchukue muda mfupi ufaao ili tuweze kujadiliana na kuwekana sawa kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Lakini nimeona wenzangu kama nyinyi mnasema corona hakuna, si kweli? Kwa sababu gani? Naona mimi peke yangu tu ndio nimevaa hii inaitwa kitambua na Madam Nanina hapa, sisi wawili, wengine wote corona na corona iko. Ni sawa? Hiyo corona iko katika ajenda zangu ambazo ni swala hilo nitaweza kufanya nini? Kulizungumzia. Sawa sawa. Ajenda yangu ya kwanza ambayo ningependa kuzungumzia nanyi ni kuhusu usalama. Si kila mmoja anajua usalama, kwa sababu kama mahali hakuna usalama hakuna maendeleo yoyote yanaweza kufanyika. Kwa mfano, tusikia kama wale wenzetu kule Kapedo, si tumewahi kusikia kwenye redio, tumeona na vijana wetu pia wako kazi, tunaona kule hali ya usalama si nzuri, maendeleo hayawezi kufanya nini kufanyika. Lakini sisi hapa kwetu Kisauni tulikuwa na mkutano wakubwa county commissioner, tulikuwa na hao wengine kina DC. Ujumbe ni kwamba hali ya usalama katika eneo la Kisauni imefanya nini? Imeimarika, sio kama tulivyokuwa kule nyuma. Sawa eh? Na hilo ni jambo la kujivunia, ingawa bado kuna visa viwili vitatu haviwezi kufanya nini? Kuachika kufanyika. Tukitoka hapo tunaangazia eneo letu la Mwakirunge kuhusu hali ya usalama iko vipi. Tunaona kwamba hali ya usalama kwetu si mbaya, isipokuwa kuna visa viwili vitatu ambavyo lazima huwa vinaweza kutokea hapa na pale, lakini ninachoshukuru ni kwamba umesimama imara, hakuna kile kisa kikubwa ambacho kimetokea, ni vile vidogo vidogo, na mimi naendelea kuwahimiza kwamba tuweze kukaa imara zaidi na tuweze kufanya angalia maeneo yetu kuhusu usalama. Pia kuongezea hapo, wiki ijayo nitaweza kukutana na wale vijana wa community police, sawa sawa, wale vijana ambao wanatusaidia kule mitaani. Niliweza kupewa list na bwana Juja na Saidi Ndule, kwa jina jingine anajulikana kama Juja. Aliniweza kunipatia ile list ya wale vijana, na ujumbe uliopo ni kwamba hawa vijana wanahitaji kupewa mafunzo, sawa, ili waweze, je, wakiona habari hii inatakikana waifuatilie vipi, wakipata mhalifu wanatakana wamchukulie vipi. Ni sawa hivi, ili maeneo yetu yote yawe salama, si eneo la Marimani peke yake, bali eneo la Mwakirunge yote. Tumeelewana hapo? Nafikiri usalama tuko sawa Mwakirunge, si kama yale maeneo ya wenzetu ambapo mara umesikia watu wamekatwa mapanga. Sisi tunashukuru Mungu kwamba tuko macho, ingawa huduma zile ziko mbali, lakini ikitokea tatizo tunaambiwa kwamba tunashughulikiwa na mara moja askari wanafika. Kitu kingine ambacho ningependa kusema hapa, pengine kunaweza kutokea tatizo la usalama na wale maofisa wetu usalama wasiweze kufika kwa wakati ufaao. Shida ni moja iliyopo kwamba stesheni yetu ya Kiembeni hawana usafiri. Nikimaanisha usafiri inamaanisha nini? Gari la kutenda kazi. Lakini wiki jana ama wiki mbili zilizopita tulikuwa na yule CS Matiang'i. Wangapi tunamjua Matiang'i, yule waziri wa usalama, Minister for Interior. Sasa Aliweza kutueleza kwamba kuna magari 400 ambayo yatanunuliwa, na katika magari yale 400 Kiembeni itakuwa mojawapo ya zile police station ambazo zitafaidika na yale magari. Kwa hivyo Kiembeni ikipata gari, sisi pia huko tuko salama, kwa sababu huduma wale mabwana watakuwa mara kwa mara wanaweza kufanya nini? Kutupitia na kutushughulikia katika mambo ya usalama. Tuko sawa? Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia, haya maswali tutajibu mwisho. Sawa? Kwa sababu nataka tuongee hizi ajenda, iwapo kutakuwa kuna maswali mengine yatachipuka katika ajenda tuweze kuchanganya, ikibidi ule wakati wa maswali tunajibu maswali na tunaenda nyumbani. Tumeelewana hapo? Swala jingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusu swala la kuchukua vitambulisho. Tunaambiwa mtoto yeyote Kenya akifika umri wa kuchukua vitambulisho miaka 18 ni lazima aweze kufanya nini? Kusajiliwa kama Mkenya. Hivyo basi tarehe 9 mwezi wa 3, nafikiri itakuwa juma lijalo kama Jumanne hivi kama sijakosea, tutakuwa tunaandikisha vitambulisho Colorado. Sawa? Wale ambao wamefikisha umri wa miaka 18 waweze kuja pale na hati zao za kuzaliwa au karatasi ya shule kutoka kwa mwalimu ambayo inaonyesha ile tarehe ambayo aliweza kuzaliwa. Ili jambo jingine kwamba majina yale anatumia shule yawe ndio majina yale yale atatumia katika kuandikisha kitambulisho, kwa sababu ikiwa karatasi ya shule itasema jina hili, kitambulisho iseme jina jingine, wakati wa kuajiriwa kazi itakuwa changamoto, itakuwa hawa ni watu wawili tofauti. Vitu ambavyo kana abebe hati ya kuzaliwa au ile karatasi ya shule ya school inayoitwa school leaving certificate, fotokopi ya kitambulisho cha baba na mama, na aweze kufika na mzazi mmoja, na pia aweze kuja na barua ya mzee wa mtaa kuthibitisha kwamba yeye anatoka katika kijiji kile. Akiwa na vitu hivyo, huyo lazima tutaweza kumwandikisha. Kwa wale ambao pengine wazazi wao hawana, walifariki, sawa, kuna wale ambao wameachiwa majukumu ya kuangalia hawa watoto, wanaitwa guardian ama wasimamizi. Kwa hivyo ataweza kuja na barua ama ataweza kuja na yule msimamizi, na iwapo wazazi walifariki, basi aweze kuja na stakabadhi ya kuonyesha mzazi alifariki ama death certificate. Tuko sawa? Haya. Jambo jingine ambalo ningependa kuwadokezeeni, kuna hili swala la huduma namba. Sawa eh? Tuliweza kuitwa kwenye mkutano na tukawa tumewapa mafunzo ya jinsi ya kumkinga mtoto, child protection against GBV, ili jinsi ya kumkinga mtoto kutokana na dhuluma. Baada ya mkutano ule tuliweza kuelezwa kwamba zile kadi za huduma namba zimeshafika. Tupo hapa. Zile kadi zimefanya nini? Zimeweza kufika. Kwa hivyo kuna watu ambao tayari wameshaanza kutumiwa ujumbe ya kwenda kuchukua hivyo vikadi vya huduma namba. Tumeelewana? Wangapi wetu wamepata ujumbe? Yupo alipata ujumbe hapa? Sawa. Vituo vya kupeana hizo huduma namba, zile kadi, sawa, iliambiwa ni vituo vingapi? Vitatu: Kisauni, Bamburi na wapi? Mwakirunge. Ingawa Mwakirunge bado haijaanza kufanya kazi. Na hizi kadi za huduma namba zinatolewa katika ofisi za vitambulisho. Sasa unapata kwamba Kisauni sub county ofisi yake ya kuchukulia vitambulisho ni pale pale Mwembelegeza kwa DC. Bamburi, si ndio? Division, nimesema Kisauni division na kuna Bamburi division. Bamburi Kisauni division wanakuja kuchukulia vitambulisho pale kwenye ofisi ya DC Mwembelegeza. Bamburi division pia wanachukulia wapi? Pale pale wapi? Mwembelegeza pia, sawa sawa. Na sisi wa Mwakirunge bado tutachukulia pale, lakini kuna mipango ambayo inafanywa ili watu wa Mwakirunge vyetu tuweze kuletewa Mwakirunge kwa sababu ya changamoto ya nauli ama tiketi. Lakini kwa sasa ukipata Kwa vile watu hawajakuwa wengi pale, si ndio? Itabidi ujikakamua uweze kwenda kuchukua pale, kwa sababu hatujui ile mipango ya kuleta Mwakirunge ni lini na watu watakuwa wanaongezeka pale. Kwa hivyo ukipata ujumbe utaweza kwenda pale. Sawa, ule ujumbe ukitumiwa, kuna namba ambayo utapiga kuthibitisha. Sawa sawa, hiyo namba ambayo unastahili upige kuthibitisha kwamba je, ile huduma kadi yako imefika. Wacheni niwasomee ile namba. Ile namba ambayo nataka upige ukipata ujumbe ili kuthibitisha ni 0800221111. Narudia 0800 ama 0800221111. Ukipata ule ujumbe ukipiga hii namba utapata mawasiliano pale na utaweza kuthibitisha kwamba ile kadi yako ya huduma namba iko pale na utaweza kuchukua. Ujumbe mwingine kwamba ukichukua hiyo huduma kadi unaambiwa kitambulisho chako hakitachukuliwa, bali utabaki nacho na ukiweke vizuri. Tumeelewana hapo? Pia kutakuwa na ile inaitwa mass registration ama kuandikishwa tena phase 2 watu kwa wingi, ambapo watu waki roll out hizi huduma kadi kama watu wanachukua, itafika muda watu wataendelea kuandikishwa tena phase 2, kwa sababu kuna wale wakati ambao walikuwa bado hawajafikisha umri wa kuchukua vitambulisho wamechukua. Kuna wale ambao walikuwa wakati ule hawana vyeti vya kuzaliwa, sasa hivi wamepata. Kwa hivyo itabidi hawa wote waweze fanya nini? Kuandikishwa tena ili nao waweze kupata hizi kadi zao za huduma namba. Nimeeleweka vizuri hapo? Kuna mtu ana swali hapo?
Na swali mimi kuhusiana na pengine ile kadi kale kadogo, si kale kadogo namba kale, na nimeweka kwa simu nyingine, ile simu imeibiwa. Je, nitafanyaje?
Ipi ambayo imeibiwa? Ile karatasi ya kuchukulia.
Ile kale kadogo kale nilipochukua wakati ule ule nimeweka kwa simu, nimechukua zile namba
Ile kale kanakaa kama waiting. Hiyo mipango pia ipo, utapata. Kwa sababu hata vitambulisho ukipoteza, ikifika pale mimi natoka mahali fulani, inaangaliwa zile ulichukulia wapi, Mwakirunge wapi, ofisi ya chifu, hata vitambulisho inaangaliwa napatikana mzee fulani. Kwa hiyo hiyo si tatizo. Sawa sawa, huduma utapata na kadi chako utapata. Haya. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia, kuna swala lilijitokeza la wenzetu wanasema newly created administrative units. Newly created administrative units, yani yale maeneo mapya yaliyoweza kubuniwa ya utawala. Tunashikana hapo. Maeneo mapya yaliyobuniwa ya nini? Ya utawala. Kwa mfano, wangapi wetu wanajua kwamba Mwakirunge is a division?
Mimi mwenyewe sijui,
Ha?
mimi sijui kabisa.
Si ndio hatujui? Lakini Mwakirunge iliweza kuitwa na Bwana DC, tukaambiwa tutafutie mahali bwana DO wetu wa Mwakirunge atakapokaa. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo tuko katika njia ya kutafuta mahali ambapo DO wetu wa Mwakirunge atakuja. DO tayari imepitishwa, kwa hivyo anasubiri akiingia DO anatumwa Mwakirunge. Kwa nini DO anatumwa Mwakirunge? Kwa sababu Mwakirunge imepandishwa hadhi na kuwa location. Sawa? Mwakirunge imepandishwa hadhi imekuwa nini? Location. Na ikiwa location, Mwakirunge itakuwa na chifu wake mkubwa na itakuwa na manaibu wa chifu watatu.
Kuna wanne.
Sawa? Maunguja itakuwa location na naibu wa chifu wangapi? Mwakirunge tunajua huwa kuna Marimani sublocation